Tutambue thamani ya watu waliowezesha maono yetu sisi.
Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Shalom watu wa Mungu na wapenzi watazamaji wa Haleluya Malangoni TV. Tunakutana tena kwa wakati mwingine katika kipindi chetu cha mafundisho ya neno la Mungu. Karibuni sana tuweze kuungana sote mwanzo wa kipindi hiki tutapokuwa tuanze na kujifunza neno la Mungu mpaka tutakapoenda kufikia tamati. Leo tutaangazia neno la Mungu linalosema tunayatambua au tutambue thamani ya watu wanaotuthamini sisi, au tutambue thamani ya watu waliowezesha maono yetu sisi. Bwana yetu asifiwe, mtu wa Mungu. Leo mchana wa leo nataka nikwambie jambo moja. Ukitaka kwenda sawa na Mungu ni lazima umkumbuke yule aliyetenda wema mbele ya macho yako, aliyetenda wema kwenye maisha yako. Leo nitaangazia sehemu mbili au sehemu moja. Leo katika neno langu hili ninalopenda kukufundisha mtu wa Mungu, lazima tujifunze jinsi ya kurudisha shukrani mbele ya watu waliotupa shukrani au watu waliotutendea mema. Leo tutaangazia kwenye andiko moja kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 16 kuanzia mstari ule wa kwanza. Historia hii tutaizungumzia ambayo alikuwa anaizungumzia mwanamke mmoja aitwaye Sarai aliyekuwa mke wa Ibrahim pamoja na nyumba yake. Tunajua ya kwamba Ibrahim mke wake alikuwa ni tasa, na Biblia inatufundisha kwamba Sarai alikuwa ni mzee sana. Ina maana desturi ya wakina mama ilikuwa imeshakoma kwake, ina maana hawezi kuzaa tena. Lakini tunaangalia wema wake uliokuwa nao ndani yake, ndio tunaangalia kwamba ni fadhili gani aliyokuwa naye yule mama ndani ya moyo wake. Tukisoma kwenye kitabu hicho cha Mwanzo ile sura ya 16 na kuanzia mstari wa 3 kwenda chini kule, Sarai anaona ya kwamba amezeeka, ni lazima atafute au aanzishe uzao atakayomuinulia mmewe aliyekuwa akimpenda sana ndani ya maisha yake. Ndipo alipoamua kumwambia Ibrahim aende akaingie kwa mjakazi. Akaingia kwa mjakazi, naye mjakazi akapata mimba. Lakini baada ya kupata mimba, hapo tunaanzia kuzungumzia chuki, tunaanzia kuzungumzia malipo mabaya. Alipoipata ile mimba Hajiri akaona ya kwamba sasa yeye kwake inawezekana, akaanza kiburi kumuonyesha yule aliyempa fursa ya kwamba yeye ambebee mimba bwana wake. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Haya mambo ambayo tunaenda kuyazungumzia leo yapo kwenye maisha yetu. Tunashindwa kuangalia thamani ya mtu aliyekupa umwezesha au kukuwezesha kukufikisha mahala fulani. Siku ya leo natamani kwambie mtu wa Mungu, neno la Mungu hili leo tunalozungumzia hapa ni kwa ajili ya kuangalia maisha yetu ya uthamani ya watu wanaotuonyesha sisi fadhila zao, nao kusimama pamoja nao. Tunaona ya kwamba Sarai alipompa yule fursa ya kubeba mimba, alijiona yule mwanamke sasa ndo kaweza. Ndio maana akasema ya kwamba alirudi kwa mume wake akapiga magoti akamwambia, mume wangu Ibrahimu, tazama mimi mjakazi wangu nimekupa uzae naye, lakini uovu huu Bwana anaotenda mbele yangu ni lazima uwe juu yako, kwa sababu mimi nimeona ni mwanamke bora ambaye atakayewezesha kukuzalia mme bora au mtoto bora au atakaye kulisia mali zako. Lakini Hajiri tunaona ya kwamba kabla ya kubeba mimba na kushukuru kwa vitu alivyopewa, akaanza kulipa mabaya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Sarai alikasirishwa na kitendo alichokifanya Hajiri cha kutomthamini yeye na wema aliotenda kwake. Biblia inasema Hajiri akafukuzwa na akamkimbia, akaenda nje. Alipoenda nje kule akakutana na malaika.
Kwa sababu alikuwa amebeba kiumbe ndani, na kile kiumbe kilikuwa kinatokea kwenye uzao wa ahadi wa Ibrahim. Hajiri tunaona anarudishwa na malaika aje kuomba msamaha. Maana yake nini? Mtu wa Mungu, kwenye maisha yako kuna rafiki zako, kuna baba zako, kuna mama zako au bibi yako amewezesha maono fulani kufika mahala fulani. Wewe amekuwezesha kukupa ufahamu ya kuweza kupata kazi, amekuwezesha kufika mahali ambapo wewe unatakiwa ulisi vitu vikubwa, lakini baada ya wewe kumiliki umeona huwezi kurudishia fadhila zinazompendeza, ukaamua kumwacha na kuacha kabisa kuiona fadhila ya mtu yule aliyekusaidia kufika hapo ulipo. Lakini mtu wa Mungu, nataka nikwambie jambo moja asubuhi ya leo na mchana wa leo. Kumbuka watu wako waliokufanyia wema, kumbuka watu wako waliokufanyia fadhila, na ndipo mema ya Mungu atakapokuongezekea. Tunaona ya kwamba Hajiri aliporudishwa, alipoenda kumzaa yule mtoto, alipata baraka kubwa. Na ndipo utakapokuwa umepata baraka kubwa, utakapomkumbuka mtu aliyekufanyia fadhila na mtu aliyekufanyia wema.